Haleluya. Basi tunaendelea na somo letu ambalo ni somo la hermeneutics kama ambavyo kichwa cha somo kinajieleza, na leo ikiwa ni sehemu ya tano katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukiendelea navyo. Somo la hermeneutics ni somo ambalo linahusisha maarifa, taaluma, sayansi na sanaa ya namna ya kutafasiri maandiko. Na maandiko tunayozungumzia hapa ni maandiko ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Biblia. Sasa kama ndio mara ya kwanza unaona kipindi hiki, fuatilia kwenye YouTube channel yetu. Kuna vipindi vyote kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi hiki cha tano kwa ajili ya kupata mfululizo ulio mzuri. Sasa kwa siku ya leo tunaendelea na kipindi chetu ambapo tupo kwenye kipengele cha kanuni zinazotumika katika kufasiri haya maandiko. Na kanuni ziko kadhaa, lakini kwa kipindi kilichopita tuliangalia kanuni moja ambayo ni kanuni inayoitwa kanuni ya muktadha, na tukajifunza na kuona muktadha ni nini, na tukaona vitu kadhaa hapa kuhusiana na habari ya muktadha, na tukaona muktadha umegawanyika katika vipengele kadhaa, na kipengele cha kwanza katika aina sasa hizo za aina ya muktadha, aina za aina ya muktadha, kimojawapo ni muktadha wa andiko. Na katika muktadha wa andiko tukaona hapo kuna aina nne za aina ya muktadha wa andiko. Tukaona ambao kuna Biblia nzima, kuna Agano Jipya na Agano la Kale, lakini pia tukaona kuna kitabu kizima, lakini pia tukaona kuna aya ambapo unaweza ukachambua kipande cha aya katika kuangalia ule muktadha ambao umekusudiwa kwenye mahali hapo. Lakini pia kwenye hiyo aina ya muktadha wa andiko tukaona kuna maswali matano ambayo ni ya msingi sana kila mtu kuweza kujiuliza na kupata majibu ya maswali hayo, na maswali ambayo kila mmoja anatakiwa kujiuliza kwenye aina hiyo ya muktadha wa andiko. Swali la kwanza ni nani? Kwamba yule mzungumzaji au mwandishi wa mahali hapo ni nani? Na tukajifunza, tukaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume kama sehemu ya mfano, tukaona aliyeandika ni Paulo. Lakini pia kuna swali ambalo la kujiuliza ni kwa nini aliandika, na tukaona aliandika kwa ajili ya ndugu mmoja akitaka kumthibitishia uhakika wa kile ambacho amekisikia amekipokea. Na swali la tatu ni nini ambacho kimeandikwa mahali hapo? Lakini swali la nne ni kwa nini alimwandikia? Lakini pia swali la tano ni lini hayo maandiko au maandishi yameandikwa. Kwa hiyo hiyo ni maswali matano ambayo ni msingi kujiuliza na kupata maswali yake majibu yake katika kuchakata kupata tafasiri iliyo sahihi kama ambavyo imekusudiwa. Na tukaingia na kuangalia kipengele cha pili au aina ya pili ya muktadha ambao ni muktadha wa kihistoria, kwamba kwa mujibu wa historia inasemaje kwa mahali hapo. Tukaangalia vizuri kabisa, lakini pia tukaangalia aina ya tatu ya muktadha ni muktadha wa kiutamaduni, ambao katika masuala ya kiutamaduni tukaona kuna vitu kadhaa hapa ambavyo vinahusisha masuala ya dini, masuala ya siasa, masuala ya uchumi, masuala ya sheria, masuala ya ujenzi, masuala ya kilimo, yote hapo, masuala ya vyakula na kadhalika, yote vinaingia hapo. Tukayachakata na kuangalia vizuri. Lakini pia tukaangalia aina ya nne ya muktadha ni muktadha wa kiuhalisia. Kiuhalisia kwa maana ya kwamba katika ile style au namna ya maandiko ambayo yameandikwa, je, ni nyaraka kama ambazo nyaraka nyingi ambazo ameandika Paulo? Je, ipo katika vile vitabu vya Musa au ni katika namna ya Injili au ni katika namna ya mashairi? Kwa hiyo hivi pia vinatusaidia katika kuona muktadha huo unahusika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Okay. Sasa leo tunaingia aina ya pili au namna ya pili au kanuni ya pili inayotumika katika kufasiri maandiko. Tupo kwenye kanuni Za kufasiri maandiko, ambapo wiki iliyopita au kipindi kilichopita tulijifunza kwa habari ya kanuni ya kwanza ambayo ni kanuni ya muktadha, na tukaiangalia katika maswali yake na katika aina zake na vipengele vyote. Sasa leo tunaingia katika kanuni ya pili. Kanuni ya pili ambayo inatumika katika kupata tafasiri iliyo sahihi katika Biblia au katika maandiko yaliyoandikwa. Na kanuni hii ya pili ni kanuni ya mtajo wa kwanza. Kanuni hii inafahamika kwa namna ya kanuni ya mtajo wa kwanza. Mtajo wa kwanza. Katika mtajo wa kwanza, kama kanuni ambayo tunaitumia pia katika kufasiri maandiko ili kupata tafasiri ambayo ni sahihi, kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyaelewa ili iweze kutusaidia kuitumia katika kufasiri haya maandiko. Sasa unayeandika, andika maneno haya kwa sababu sitaweza kuiandika yote, kama maelezo ya kanuni hii, namna ya kuitumia au kuielewa ili kusudi kusaidia katika kufasiri. Okay, andika maneno haya. Kanuni hii inahusu kutajwa kwa mara ya kwanza kwa neno. Kanuni hii inahusu kutajwa kwa mara ya kwanza kwa neno. Kanuni hii inahusu kutajwa kwa mara ya kwanza kwa neno. Neno weka koma au tukio katika maandiko. Mbele ya maandiko hapo kwenye mabano andika Biblia. Kwa hiyo kanuni hii inahusu kutajwa kwa mara ya kwanza kwa neno, kitu au tukio katika Biblia. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa ni neno, inaweza ikawa ni tukio ambalo limetajwa kwa mara ya kwanza katika Biblia. Lakini pia inaweza ikawa ni kitu kimetajwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Kwa hiyo ili kusudi kuweza kupata ile maana halisi ya hilo neno au ya hilo tukio au ya hicho kitu, inabidi turudi. Yamkini hili neno umelipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, chukulia kwa mfano. Lakini ukitaka kujua sasa hili neno limetokea wapi, kutaka kujua ile maana halisi, unaangalia huko nyuma kwenye vitabu vya nyuma, imeanzia kutajiwa wapi na ilikuwa inamaanisha nini. Itakusaidia kuweza kupata mjumuisho na kupata maana halisi ya hicho kitu. Lakini jambo lingine la kuzingatia hapa katika kuelewa hii kanuni ya mtajo wa kwanza, andika hivi: hii hutoa msingi wa maana wa neno. Hii hutoa msingi wa maana wa neno, kama kitu au tukio hilo katika maneno mengine kwenye Biblia. Kwa hiyo hii kanuni inatumika kama msingi, foundation Kama ambavyo tunapojenga huo msingi hapo wa jengo, ndio maana tunatumia gharama kubwa, muda mwingi, ubunifu mwingi kuweza kutengeneza msingi ambao ni bora wa kuja kubeba jengo linalokuja kukaa pale juu. Maanake tukiharibu hapo chini, tutafanya juu ya hapo, maanake itakuwa hakina maana, si ndio? Sasa na kanuni hii ya mtaji wa kwanza inatumika kama msingi kwa kutafuta chimbuko kule mwanzo kwenye Biblia, hilo neno liliandikiwa wapi na lilikuwa na maana gani. Kwa hiyo hii inatutengenezea kupata ule msingi wa hilo neno kwamba ulikuwa ni nini, ni kusudi tusije tukashadadia mambo mbele, kumbe huku nyuma yalikuwa na maana nyingine. Ni kama vile ambavyo unaweza kukuta mahali watu wanaongelea jambo fulani, alafu nawe moja kwa moja ukaanza kuchangia mada, hujui imeanzia wapi, ndio? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwako kuweza kutoa pointi za kueleweka na kuendana na mjadala, kwa sababu hujui msingi wa hilo jambo limeanzia wapi. Sasa ukitaka kujua maana ya haya mazungumzo yameanzia wapi na yana maana gani, uuliza kwanza kwamba haya imekuwaje kwaje mpaka hii ajenda ikaanza, ilikuwa kwaje? Kwa hiyo ukirudi huko nyuma utapata msingi wa mahali ambapo wenzako wameanzia, itakusaidia wewe kuweza kuchangia. Sasa ndivyo hivyo hivyo, hata kwenye Biblia kuna maneno ambayo utayaona yameandikwa kwenye vitabu fulani, aidha vya mbele, lakini kama hujui kwamba yameanzia wapi, unaweza kuyatafsiri kwa namna isiyokuwa sahihi na yakakupoteza na kushindwa kuelewa katika namna au maana ambayo inayotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa hiyo ni pointi ya msingi ambayo inatakiwa kuielewa. Okay, andika maneno haya mengine ambayo yatakusaidia katika kuelewa kanuni hii. Kutajwa kwa mara ya kwanza hubeba maana thabiti. Kutajwa kwa mara ya kwanza hubeba maana thabiti. Kutajwa kwa mara ya kwanza hubeba maana thabiti itakayoendelezwa katika Biblia nzima. Kwa hiyo hilo neno linapotajwa kwa mara ya kwanza linabeba maana thabiti ambayo sasa itakayoendelezwa katika maana na uhalisia wa hilo jambo katika Biblia nzima huko inapoelekea au inapoendelea kutajwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kanuni hii inaweza kutazamwa kama sasa chini yake hapo kama hivi. Sasa inaweza kutajwa kama namna ya kwanza, mwongozo wa jumla. Inaweza kutazama kama mwongozo wa jumla. Haya, ufunguo unaofungua mlango kuingia kwenye kweli. Ufunguo, ufunuo, sio ufunguo, ufunuo. Ufunuo unaofungua, ufunuo unaofungua mlango kuingia kwenye kweli. Ufunuo unaofungua mlango kuingia kwenye kweli. Haya, lakini pia inaweza kutazamwa kama kiungo cha kwanza cha mnyororo mrefu wa ufunuo. Kiungo cha kwanza cha mnyororo mrefu wa ufunuo.
Kwa sababu hapo ndipo kwenye shina. Kwa hiyo kinakuwa ni kiungo cha kwanza cha mnyororo mrefu ambao unatupelekea kwenye ufunuo na kuelewa uhalisia wa hilo jambo. Lakini pia kanuni hii inaweza kutazamwa kama mbegu ambayo inaendelea kukua ndani yake, mbegu ambayo inaendelea kukua ndani yake, mbegu inayoendelea kukua ndani yake katika mtajo mwendelezo, katika mtajo mwendelezo katika maandiko, katika mtajo mwendelezo katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa hii kanuni tunaweza tukaitazama kama namna hiyo. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni msingi, ni mahali pa kuanzia, ni mahali pa chimbuko mwa neno, ni mahali pa chimbuko mwa kitu, ni mahali pa chimbuko pa tukio fulani ambalo tunaliona kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hapo mwisho tumeona inaweza ikatumika kama mbegu. Kama nini? Kama mbegu. Kama mbegu. Na hii mbegu inakuja kutumika kwenye kanuni inayofuata ambayo tutajifunza baada hii. Kwa hiyo hii inakuja kutumika kama mbegu kwenye kanuni inayofuata ambayo ni pointi ya mwisho ambayo tunazungumza. Sasa tukiangalia mifano kadhaa hapa ambayo tunaweza kuitumia kuitafasiri kwenye Biblia kwa kutumia kanuni hii. Tukiangalia kwa habari ya tukio hili, maanake hapo tunaona kuna inaweza ikawa ni neno, inaweza ikawa ni tukio, au inaweza ikawa ni kitu. Sasa mwanzo wake, origin yake, msingi wake, chimbuko lake huko ni wapi? Kwa mfano tukizungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, sawa? Kwa habari ya nini? Kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Habari ya kuzaliwa kwa Yesu tunaiona inaanza kujipembua sana kwenye vitabu vya Injili huko, pale ambapo malaika Gabrieli anakuja kwa Mariamu na kupatia habari ya kwamba atabeba ujauzito na namna gani hatimaye Yesu anakuja kuzaliwa. Lakini huo ulikuwa ni mwendelezo tu, kuna chimbuko lake. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ya Yesu kuzaliwa sio tu kuzaliwa, isipokuwa alikuwa anazaliwa ili kusudi aje atolewe sadaka, na kutolewa kwake sadaka ndicho kitu kilichomleta hapa duniani. Hakuja kuzurura, hakuja kula ugali, lakini alikuja ili kusudi atolewe sadaka. Sasa kitendo cha kutolewa sadaka kwa Yesu hakikuwa au halikuwa jambo la kwanza. Sasa hapa tunaona tukio. Tukio tunalizungumzia hapa ni tukio la Yesu kutolewa nini? Kutolewa sadaka. Hilo ndio tukio tunaliona kuanzia kwenye kitabu cha Matendo cha Mathayo kwenda kwenye vitabu vyote vile vinne vya Injili. Lakini tukio la Yesu kutolewa sadaka halikuanzia hapo. Kwa hiyo kusudi tuweze kujua ile maana yake ya hili tukio vizuri, inabidi turudi nyuma. Swala la tukio la kutolewa sadaka lilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inaturudisha nyuma kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Haya, Yusufu, wewe kazi yako leo kutusomea hapo. Haya. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Aha.
Mstari wa 22.
Sasa hapo tunaona ni baada ya hawa watu wawili Adamu na mkewe kuharibu, na baada ya kuharibu kilichofanyika, Mungu alitoa sadaka kwa kile ambacho wamefanya. Unajua hiyo au unajua kwanza kilichotokea? Wale watu walikuwa wamejifunika nini? Majani, na wakaona wamejistiri, lakini kujistiri kule hakukuwa na maana mbele za Mungu, na badala yake ilibidi Mungu atoe au afanye kafara au atoe kafara ya damu, na hiyo kafara ya damu baada ya kutolewa ndiyo angalau wakaonekana kustirika, na akatumia ngozi ya huyo mnyama aliyemtoa kafara kuwa stiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo sio kwamba sasa ndio imeisha hivyo, ni kusudi angalau waweze kustirika na wakaanze maisha mengine ambayo wameyachagua. Kwa hiyo hapo tunaona dhabihu, swala la dhabihu, swala la kutolewa sadaka ambalo tunakuja kuona mwishoni Yesu anakuja kutolewa sadaka, ni Mungu mwenyewe alilianzisha kwa kumchinja mnyama na kumtoa sadaka, na hiyo ngozi akawavika hawa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio chimbuko la dhabihu linakuanzia huko. Na hata tunapokuja kuona si taifa Ibrahimu mpaka taifa la Israeli na maelekezo yote ya kutoa sadaka na zote zote hizo, Mungu ndiye alianzisha huku nyuma. Amina. Haya, sasa tukisoma kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya 7:14 tunaona nabii Isaya akizungumza kwa habari ya tukio la kuzaliwa kwa Yesu. Isaya 7:14 inasemaje?
Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, tazama mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Imanueli.
Sasa hapo unaona Isaya anatabiri mambo ya miaka mingi inayokuja mbele, kwamba kuna mtu ambaye ni mwanamke ambaye ni bikira atakuja kuzaa mtoto. Tunaelewa vizuri? Sasa hapo ni miaka mingi kabla ya tukio halijatokea. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 1 ile 21 mpaka 25. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka mstari wa 25, ndio hapo sasa tunakuja kuona tukio hili ambalo Isaya amelizungumza miaka mingi linakuja kutokea hapa. Somea hapo.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 na kuendelea. Naye atazaa mwana, nawe atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Mstari wa 22. Hayo yote yamekuwa ili litimizwe neno lililonenwa na Bwana kwa jumbe wa nabii akasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipozaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Sasa unaona hapo Mathayo 1:21 mpaka 25 hapo tunaona kuna tukio limetokea, si ndio? Lakini hilo tukio lina historia yake huko nyuma. Bwana Kwa hiyo kumbe ukitaka kujua vizuri inakuwaje bikira anabeba ujauzito, rudi nyuma. Ilikuwa ilitokea tokea wapi? Ilikuwa kwaje? Na ni kwa nini? Sasa ndipo tunakuja kujua ni kwa nini huyu bikira imewezekana, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatokea kuja duniani ambacho hakina uhusiano wa kidamu na mwanadamu, kwa sababu damu ya mwanadamu tayari imeshaingia kwenye mnyororo wa laana kutokana na ile dhambi ambayo walifanya Adamu na Hawa pale bustanini. Kwa hiyo anatakiwa aje mwanadamu ambaye hana damu ya mwanadamu aliyeko hapa duniani. Kwa hiyo na ndipo hapo inabidi mtoto apatikane pasipokuwa na mwanaume kuhusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Sasa unakuja unaona hapa Yesu anakuja kubeba mimba na kuzaliwa, lakini chimbuko lake linaanzia huku nyuma kwa Mungu mwenyewe kutoa sadaka, na inakuja kutimia. Ukisoma ile Mathayo, ile Yohana 3:16. Yohana 3:16. Si unafahamu kwa kichwa eh? Ehe, inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe anamtoa mwanawe wa pekee kama alivyomtoa huyu mnyama hapa hatua ya mwanzo, yakiwa ni mazingira ya kwanza kutengeneza kuja kumtoa huyu mwanaye wa pekee. Sasa unapokuja kuona Yesu anakuja kutolewa kama sadaka, kama mwanakondoo asiyekuwa na doa, asiyekuwa na dhambi wala namna gani, ni hitimisho au kamilisho wa jambo la dhabihu ambalo Mungu mwenyewe alianzia huko nyuma. Na ndio maana ukiangalia hata hapo katikati wana wa Israeli walipewa namna ya kutoa sadaka kwa mwanakondoo asiyekuwa na kasoro, asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na kilema, ambaye ni safi, asiyekuwa na doa, asiyekuwa na nini, ambapo ilikuwa inatengeneza picha na taswira ya Yesu ambaye atakayekuja, ambaye ni mwanadamu asiyekuwa na dhambi hata chembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, kwa hiyo hiyo inatupatia au inatusaidia kuweza kujua uhalisia au chimbuko au maana halisi ya neno, maana halisi ya tukio husika, maana halisi ya kitu husika. Sasa hapo tunaangalia tukio ambalo ni la dhabihu la kutoa sadaka, kama ambavyo Mungu mwenyewe alianzisha hapo hatimaye mpaka tunakuja kuona Yesu anakuja kutolewa sadaka kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Haya, na ukifuatilia vizuri namna ya kutolewa kwa sadaka au namna ya utaratibu ambao Israeli walipewa kutoa sadaka pale, utajifunza vizuri. Ukija kulinganisha sasa na Yesu, unapata ule mnyororo mzima wa namna ambavyo Mungu anataka kufanya au tufanye. Na ukijua na ukaiheshimu na ukaielewa, itakusaidia hata wale wanaotoaga pesa kama sadaka kanisani mbovu. Ndani ya Jumapili tulikuwa na nani? Zile mia mia uliziona? Uliziona Yesu?
Ndiyo.
Kuna mia mia zile zilikuwa 300 tatu, yani mbovu ambazo hata dukani hazikubaliki. Sasa hizo ndio watu wamemletea Mungu. Yaani ambazo zimekataliwa kule ndio wamemletea Mungu sasa. Mungu yeye anapokeaga tu anaga noma. Ambazo zimekataliwa kule kwa kina mama Asha na kina mama Pendo kwamba hizi hapana, hizi hii mbovu ndio wanaziletaga huko sasa. Sasa huyo mtu akijua kwamba sadaka inatakiwa itolewe kwa namna gani au ina maana gani au ina thamani gani, hata thubutu. Kwa sababu hata kama tunasema analeta mtoto, lakini mtoto kwani mtoto anatokea. Maana anapewa na mzazi. Maana mzazi ndio amempatia hiyo hela. Kwa hiyo watu tunatakiwa tujifunze vizuri hapa. Haya, sasa hapo tunaangalia tukio, tuangalie na neno. Neno nyoka. Neno gani? Nyoka, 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 nyoka. Ukisikia nyoka unaelewa kitu gani?
Nyoka, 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 nyoka. Neno nyoka. Ukisikia nyoka unapata picha fulani, si ndio? Ehe. Tena unaweza kukumbuka mara ya mwisho ulionana naye lini na ilikuwa kuwaje? Nafikiri ashakuuma pengine ukanusurika, pengine uliwahi kukoswakoswa au uliwahi kumuuma hivyo. Lakini nikisema nyoka kuna picha fulani unaipata. Lakini kwa habari ya ulimwengu wa roho, unapozungumza nyoka unamaanisha nini? Shetani. Sawa? Kuna mwingine mwenye jibu la tofauti, Ibilisi. Na majibu yapo ndani yote hayo tunapata, sawa? Kwa mwalimu mimi lakini. Sasa sija kama mwalimu Kasele hapa kukwambia hapana, akasema mbona mchungaji ile tunapata yote. Mwalimu mimi. Ya ubaoni lakini ile ya kwenye karatasi wewe unakosa. Haya. Ehe. Ukisikia nyoka katika ulimwengu wa roho unapata jina gani lingine au maana gani? Haya, na hilo hapo kwenye tulijumulisha hapa, sawa? Japo hujasema. Lakini Ibilisi, shetani, yote tunafahamu huyu anafahamika kwa jina la nyoka. Si ndio? Lakini imekuwa kwaje tukamfahamu au tukamchukulia kwamba tunapoona au kusikia habari ya nyoka tunafahamu ni shetani au ni Ibilisi? Ni kutokana na maandiko. Sasa tukianza kuangalia kwa kutumia kanuni hii ya mtaji wa kwanza, kwamba huu mtaji wa kwanza wa neno nyoka, je, ni shetani kweli? Kwa sababu kuna mahala pangi tu ambapo kwenye Biblia wametaja nyoka, lakini nyoka sio kila neno nyoka kwenye Biblia linamaanisha shetani. Sawa? Na kuna mahali nyoka linamaanisha Yesu. Yaani nimevuruga hapo. Kuna wakati ambapo wana wa Israeli walifanya ya kwao, sawa? Walipofanya ya kwao, Mungu akaachilia nyoka. Yule nyoka, wale nyoka wakawa wanawauma na wanakufa kweli. Musa akaenda kuongea na Mungu kwamba ili liingia janga, Mungu hebu tusaidie wanusuru hawa watu. Mungu akamwambia hivi, tengeneza nyoka wa namna gani? Nyoka wa shaba. Na nyoka wa shaba umuweke juu ya mti, na kila atakayeumwa na nyoka amtazame yule nyoka aliyeko kwenye mti, yule nyoka wa shaba, na atapona. Sawa? Sasa huu ni mti, sawa? Sasa mti, sasa wacha mimi niongezee na hivi, sawa? Lakini huyu nyoka, kwa sababu mtu ukiweka hivi nyoka wa shaba kumweka hivi, sijui kama inaweza kukaa vizuri, lakini ukitengeneza mti wa hivi, huyo nyoka atakaa vizuri, si ndio? Utamweka hivi alafu atulia hapo. Hiki ndio kichwa cha nyoka. Sasa atakayeumwa na huyo nyoka, nyoka kweli, kazi yake sio kuweka jiwe la nyoka. Kazi yake ni kumtazama huyu nyoka aliyeko kwenye mti na atapona. Sasa na aliyeangikwa kwenye mti alikuwa ni nani? Na mtu yoyote ili kusudi apate uponyaji kwa kuokoka na kusalimika, atakiwa kwenye nini? Aokoke. Manake na kuokoka katika masuala ya msingi ya kuokoka ni kukubali na kuamini na kusadiki habari ya Yesu alichokifanya pale msalabani. Unapata connection? Kwa hiyo kwa kitendo cha kuangalia pale msalabani, kwa maana kuangalia kwenye huyo mti, huyu nyoka aliyeko hapo, huyo wa shaba, tayari ni kama vile umeokoka au umeamini kwa habari ya Kristo na umepona. Kwa hiyo Yesu pia kabla ya kuja kama mwanadamu, kuna mahali alitengenezwa kama nyoka. Sasa sio kila nyoka, neno nyoka kwenye Biblia linamaanisha shetani, pengine linamaanisha Yesu. Sasa ndio hapo inaturudisha kwenye somo hili la Hermeneutics. Ili kusudi sio kila mahali utakapoona nyoka uone ni Kama umeshafuatilia vizuri mahali pote, kama sio nyingi, kama sio pote basi nyingi, logo au nembo za hospitali huwa zina chata ya msalaba hivi na nyoka anakuwepo pale. Angalia Tumbi, angalia Muhimbili, angalia popote pale, zile nembo zao huwa kuna hiki kitu, sawa? Ehe, na zina maana yake. Okay, wale watu si wanahusika na uponyaji, japo hawaponyi kama wao, si ndio? Lakini katika namna ya nje tunapata shida na matatizo, tunaenda hospitali kwa ajili ya kupata uponyaji, si ndio? Na ndivyo kama ambavyo ilivyokuwa katika taifa la Israeli wakati huo, wakipata matatizo wanakimbilia hapa. Na sisi tunapokimbilia hospitalini ndio tunakimbilia si ndio huku? Ehe, sawa. Sasa turudi kwenye maana ya kutafuta hii neno nyoka kwenye Biblia, tupate kujiridhisha. Je, huyu nyoka ni Yesu? Nyoka ni mwanadamu? Nyoka ni shetani? Nyoka ni nani? Sasa twende kwenye maandiko. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, kwa sababu hatuwezi tukapata conclusion au hitimisho kwa kusema nyoka ni Yesu au nyoka ni shetani kwa kutumia andiko moja. Hapana, ni lazima tuhusishe Biblia nzima tupate ile maana kwa ujumla. Haya, tuangalie Mwanzo. Hiyo Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza inasema.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, usile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka.
Unaweza kukomea tu hapo. Kwa hapo unaona kwa kutumia kanuni hii hapa sasa, kanuni ya mtajo wa kwanza, kwamba huyu ili neno nyoka hapa tunatumia neno hapa, tumetumia tukio kwa ule mfano wa dhabihu, na Yesu kuja kuona anatolewa kama dhabihu, lakini chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Sasa hapo tuangalie kwa mfano wa neno nyoka, mwanzo wake limetajwa kuanzia wapi kwenye Biblia? Limeanza kutajwa kwenye mstari sura ya 3 mstari wa kwanza, ambapo hapo tunamuona ni shetani anahusika, si ndio? Ehe. Na katika kutafsiri Biblia hatutumii kanuni moja, tunatumia kanuni nyingi kusudi kujiridhisha kwamba kanuni hii inatupatia jibu hili na kanuni nyingine inatupatia jibu gani, ili kusudi mwisho wa siku tupate kucombine na tupate jibu moja ambalo ni sahihi. Kwa hiyo hapa kwa kutumia kanuni ya mtaji wa kwanza tunaona mahali ambapo kwenye Biblia neno nyoka limetajwa kwa mara ya kwanza, limetuonyesha ni nani? Ni shetani. Sawa. Sasa tukisogea tena kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 26, Ayubu 26 mstari wa 13. Ayubu 26:13.
Ayubu 26:13. Hizo mbingu hupambwa kwa roho yake, mkono wake umemchoma nyoka aende mbio.
Kwa hapo tunaona tena kuna mkono umemchoma nani?
Nyoka.
Umemchoma nyoka aende mbio. Manake hapo kulikuwa na bato fulani, kulikuwa na timbwili fulani ambapo huyu nyoka akawa amejeruhika. Sawa. Sasa katika hapo imeandikwa katika namna ya shairi ambapo huwezi ukaipata mtiririko mzuri, lakini yatupatia picha kana kwamba kulikuwa na bato ambalo lilikuwa linaendelea. Haya, twende Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3.
Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Wakorintho Sura ya 11 mstari ule wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauchafua unyoofu wa usafi kwa Kristo.
Unaweza kukomea hapa. Sasa hapo unaona Paulo anarejea nyoka lile ambayo tumemsoma huku kwenye Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Huyu nyoka alimdanganya Hawa huku bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inazidi kututhibitishia kwamba huyu nyoka anayetajwa hapa ndio nyoka huyu ambaye tumemuona kwenye mtaji wa kwanza kwenye Biblia, kwamba ndio huyu Ibilisi Shetani. Haya, tumalizie na Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo 12:9.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 9 inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa dhamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa pamoja naye.
Aha. Kwa hapa inaweza kututhibitishia kwamba nyoka anayetajwa hapa ndio huyo Ibilisi na Shetani, na ndio tumemuona hapa, japo hapa hajabainishwa sana, lakini pia ndio huyo ambaye tumemuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatusaidia kuweza kujua, kwa mfano umesoma kwenye Biblia, pengine umekutia neno nyoka hapa au umekuta neno nyoka hapa, unataka kujua huyu nyoka anayetajwa hapa ni nyoka yupi. Kwa hiyo unarudi kwenye mtaji wa kwanza, kwa mara ya kwanza kwa Biblia imetajwa hapa, imetajwa hapa, na ilikuwa na maana gani? Kwa sababu kule kwenye msingi, kule kwenye chimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mpaka hapo tunakuwa tumemaliza hiyo kanuni ya pili ambayo ni kanuni ya mtajo wa kwanza. Haya, twende kanuni ya tatu.
Mtumishi, nilikuwa na swali sababu mimi nataka nijue huyu nyoka aliyeanguka kwenye msalaba.
Karibu. Sawa.
Nilisema kwamba nyoka sio kwamba tunaita nyoka Ibilisi, kuna nyoka mwingine ambayo anakuwa kwenye msalaba. Huyo nyoka ni wa namna gani? Kwa sababu mimi najua kwamba nyoka ambaye ameandikwa kwenye Biblia kwamba ni nyoka ni shetani na ni Ibilisi. Je, huyo aliyeanguka kwenye msalaba ambaye tulikuwa kwamba mtu akigongwa akamwangalia pale kwenye ule mti, akimwangalia pale anapona, huyo alikuwa ni nyoka wa namna gani?
Huyo alikuwa ni nyoka wa shaba. Shaba si unajua? Yaani nyoka wa sanamu tuseme, ambaye shaba imeyeyushwa alafu ikatengenezwa katika namna ya nyoka, alafu ile sanamu ya nyoka ikawekwa juu ya mti. Sasa kwa maana ya kiufunuo au kwa maana ya kinabii kwa lugha nyingine, kwa kutafasiri kitu ambacho kinachokuja mbele, ilikuwa inamaanisha Yesu, kwamba atakayemtazama na kumtumainia Yesu kwamba anaweza akamponya kwa shida alionayo, kwa tatizo alionalo, atapona. Sasa wakati huo hawa hawana shida ya kuumwa nyoka, wakitazama wanapona. Lakini sisi leo hii hatuna, japo hatuangalii, hatuna kitu kama hiki cha kuangalia, lakini aliyekuja sasa sio nyoka wa shaba tena, sanamu ya nyoka wa shaba, bali alikuja kukaa kwenye huu msalaba Yesu mwenyewe. Kwa huyu alikuwa ni simbo, ni mfano wa Yesu mwenyewe anayekuja kukaa kwenye huo msalaba, kwenye huo mti wenyewe, ambaye yule atakayemtazama kwa maana ya kumshindana na kumkubali na kumtumainia na kumwamini atapokea wokovu. Kwa huyu wa shaba alikuwa anamaanisha Yesu anayekuja, kwa sababu hapa Yesu bado hajazaliwa.
Kwa sababu tumemuona huyu nyoka hata kwenye ile fimbo ya Musa alipopiga chini Matokeo yule nyoka akawameza nyoka wale wa Farao. Je, yule nyoka aliyowameza wale wa Farao alikuwa ni nyoka wa namna gani? Kwa sababu nataka mimi nielewe.
Sawa sawa. Mnamkumbuka yule nyoka wa Musa? Yule nyoka aliyebadilishwa kutoka kwenye fimbo, mnamkumbuka? Mnamkumbuka?
Amina.
Eh? Au mmemsahau au hamjawahi kumsikia? Au mabadiliko umetokea story mpya? Msije kumuona? Wewe ulimuona kweli? Sawa. Nina imani hata kama hujawahi kusoma lakini hiyo story utakuwa unaifahamu. Si ndio? Kwa sababu ni story maarufu. Yule nyoka hapa haingii. Kwa habari ya Yesu haingii. Lakini anaingia yani kwamba hapa haingii, yaani hilo ndio la kutoka nalo kwamba kwenye hapa kwenye kiyesu, yani ile fimbo kuwa nyoka kwamba ndio Yesu, hapana, hapo haingii. Isipokuwa ilikuwa katika namna ya Mungu kutaka kujidhihirisha uwezo alionao kwamba ni mkubwa kuliko wale wachawi na waganga walioko pale. Kwa hiyo angeamua tu kufanya kimbwanga kingine tofauti na nyoka, lakini tukaamua kutumia nyoka. Kama ambao walitumia mapigo mengine tofauti zaidi ya lile la fimbo kubadilika kuwa nyoka. Kwa ile haiwi Yesu au pale alikuwa hamaanishi kwamba ni Yesu ajaye, isipokuwa alikuwa anadhihirisha tu ule uweza ya kwamba Mungu ana uwezo mkubwa kuliko wachawi na waganga ambao Farao anawategemea.
Kwa hiyo mchungaji, kwa hawa wenzetu sasa wanaoabudu nanilii, walioweka msalaba kama nanilii kanisani, sasa wale wako sahihi?
Ndio.
Maana kuna aloko nilimuuliza akasema, akatolea huu mfano kwamba wale waliambiwa watengeneze nyoka wa shaba, kwa hiyo na sisi tumeweka nini? Tumeweka hichi kwa sababu hiyo tumeweka ukumbusho, na maana kama mtu akiwa na matatizo yake akija kutazama vile ana uwezo wa kupokea uponyaji. Kwa hiyo nanilii wako sahihi.
Maana iliyowekwa pale sio yani sio nisemeje. Yaani unajua kuna vitu ambavyo vimewekwa, lakini maana ya kuwekwa pale ni tofauti na maana ambayo walio wanaotazamishwa wanaambiwa. Unaelewa? Maana ya kuwekwa pale ni tofauti na maana ile ambayo wanaambiwa. Kwa mfano, nyumbani mwetu tuna picha, si ndio? Kuna picha zile za ukutani, si ndio? Lakini zile picha za ukutani kwa nini tunaziomba? Kwamba pengine huyu basi labda ulikuwa na baba, ulikuwa na mama, pengine ameshatangulia mbele ya haki, au pengine ni baba wa familia au ni mama, hivyo kuna picha yake pale ukutani. Mnaiweka kama vile kumbukumbu, si ndio? Lakini hatuendi kusema basi mama, baba, leo hatuna hela ya kula, tunaomba utusaidie kama ulivyokuwa tupatiaga. Si hamna? Lakini picha siko pale. Sasa kama hizo picha zingekuwa zimewekwa mule kwa namna tu ya kama vile tunavyoweka kwenye majumba yetu kama kumbukumbu, isingekuwa na shida. Lakini pale inapokuja kwamba tunaenda kuongea na yule aliyeko pale, hiyo maana yake inakuwa ni nyingine. Maanake hapo tunaabudu sanamu.
Wale wamesema kwamba yani jinsi alivyonifafanulia yeye, alisema kwamba tumeweka ukumbusho, yaani ile pale tumeweka ukumbusho ili kusudi kizazi chetu kinachokuja kisipotee bila kuona na kuandika.
Bila yani kuwa na kumbukumbu ya kwamba kuna hiki na hiki kilitokea, si ndio? Sawa. Lakini wako wanazungumza nazo zile sanamu, wako wazungumzi nazo. Wewe uliendaga kuwaambia.
Mimi sijawaona kwamba wakizungumza nazo hivyo.
Haya, kwenye misa zile za mtaani, sawa, za Jumamosi asubuhi zile, waga wanakuwa nazo zile, waga hawai nazo.
Ule msalaba lazima uwepo.
Sasa unakuwepo kwa ajili ya nini?
Wanaonyesha kama ishara ya Yesu.
Sasa kwa nini kumbukumbu kama kanisani si wanazionanga, kwa nini watembea nazo mpaka mtaani? Kama ni swala la kumbukumbu la kuambia watoto au jamii ambayo iliyopo, basi zingebaki tu kanisani kwamba ni kumbukumbu. Kwa nini mpaka mtaani wanapoenda wanaenda nazo kwenye ibada?
Maana wanafanya hivi pale kwenye jumuiya wanapoenda nao wanaenda kukabidhi mle, maana ule pale unalipiwa shilingi 1000 kila familia utakapokaa.
Sawa.
Na maana ukiingia mle umeingia uponyaji.
Labda mchungaji
Sasa
Ndio
nisaidie.
okay, sasa umeshapata jibu mwenyewe. Umeshajijibu. Ina maana pale umeletwa uponyaji, ni kama wewe ambao umeenda kwa mganga ukaleta hirizi nyumbani. Umeelewa sasa? Kwanza ndio hiyo sasa nakwambia kwamba mnachoambiwa nje ni tofauti na uhalisia. Umeelewa? Kwa sababu uponyaji tunaupata kwa Kristo mwenyewe, sio kwa kile ambacho tunakiingiza ndani. Sasa kama kinaingizwa ndani na kileta uponyaji, hiyo sio sanamu ya kawaida. Umeelewa? Elisha alikuwa na swali au umeshajibiwa?
Nilikuwa na swali toka kule nyuma. Ah, limeshajibiwa.
Okay, labda kwa mfano hapo, si ndio kwenye msalaba? Si ndio? Kama tungekuwa tunakuja tunaanza kuzungumza na msalaba, ingekuwa ni kitu kingine. Si ndio? Lakini sio kuona mtu aliye anashughulika na msalaba au anazungumza nao. Si ndio? Hamna. Lakini kule je? Ni shughuli kabisa yani. Haya, kuna mwingine mwenye swali?
Ina maana mtumishi, msalaba, mimi naona msalaba inawezekana ukawa na maana kubwa sana. Yaani unajua kitu unapokiheshimu, ina maana unakipa kuwa na uzito wa hali ya juu sana. Na ndio maana msalaba hata watu tunapokuwa tunakemea tunasema kwa Yesu wa msalabani. Unaweza ukatumia Yesu alikufa pale msalabani, na maana maumivu yote yalisha pale msalabani. Na maana kwamba una uzito mkubwa sana. Unajua tunaweza kuwa tunatazama ni kitu kidogo, lakini kikawa kina uzito mkubwa sana. Na ndio maana inakuwa kama ni nembo ya Kristo. Na maana hata kama ukavaa hata kitu chochote ambacho kimeandikwa ni msalaba, ile inaonyesha kwamba ni nembo ya Kristo. Kristo aheshimiwa kwa sababu ule msalaba maumivu yake yote yaliishia pale.
Na mimi nakubaliana na wewe kabisa. Ndio maana kama sisi tumeweka. Lakini inapokuja swala la kutumia msalaba kwa ajili ya kufanya kitu, maanake hiyo ni sanamu.
Sasa
Sawa? Unapoomba tumia tu mamlaka ya jina lake, lakini usije na msalaba wako unamwombea mtu kwamba kama ni pepo toka kwa msalaba, sijui sasa baada ya kutumia msalaba sijui toka kwa msalaba wa Yesu au Lakini tumia mamlaka kwa jina, kwa imani ulionayo wewe katika msalaba, kwa imani ulionayo wewe kilichofanyika msalaba, lakini usiutumie msalaba kama kitu kilichoshikika. Unakuwa umeleta au umefanya kitu ambacho ni sanamu. Sawa? Na nikufundisha kitu chochote kile ambacho unachoweza kukitumia na ikafanya matokeo, maanake kina nguvu ya kiroho nyuma yake. Sasa na chanzo cha nguvu za kiroho ziko hizi mbili. Sasa ni nguvu ipi inayotumika hapo inategemeana na mahali ambapo hicho kitu kimetoka. Sawa? Ehe. Kwa hiyo na hata kuna vitu vingine, kwa mfano kufunga, nilizungumza siku moja kufunga nini kwenye mipapai, magunzi. Kwenye Mipapai ili ibadilishe jinsia iwe toka ya kiume iwe ya kike kwamba izae. Kama ni kweli gunzi linaweza likafanya hayo maajabu, jua wewe tayari umeshakuwa mchawi mmoja mzuri sana, kwa sababu hakuna connection yoyote ya gunzi na kubadilisha jinsia ya mmea. Kwa hiyo kama kuna nguvu inayotumia hilo gunzi kubadilisha mmea, tayari wewe imeshakuteka na unaiamini hiyo nguvu ya kwenye gunzi bila kujua kwamba unamwabudu na kumtumainia shetani 100%. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama hiyo ambayo unayo ile ya kwamba inakuja nyumbani kwako ileta baraka, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna swala tu la kisaikolojia, si ndio? Kuna swala la kisaikolojia ambapo mtu anaweza akaona kwamba baraka zimekuja, lakini kuna uhalisia wa kweli baraka zinakuja. Sawa? Kwa mfano, kuna mtu anaweza unaweza kuwa unajihisi kwamba unaumwa, si ndio? Ukaenda hospitali, lakini sasa kwa kukuta wale wagonjwa kweli, alafu na wewe umejipanga kwenye foleni. Kuna yaani kwa namna fulani kama mtu mgonjwa mwenyewe ukapona tena sasa, hivi na mimi nimekuja kupanga foleni hapo bwana, inachekesha. Hebu bwana niende nikalinde tu huko. Nacho na polisi yangu bure. Sasa wewe haujapona kwa sababu umepata dawa. Isipokuwa swala ya kisaikolojia, umeona kuna watu ambao wana shida na matatizo kweli, hapo unafanya masiara. Sasa ndivyo hivyo swala la baraka. Kuna ile ambayo na pengine ulikuwa unamdai mama fulani kama wewe unavyomdai mama fulani. Unajua yule. Mimi sio nabii kwa sababu swala ya kijamii anafahamika kwamba swala la kumdai mtu swala la kawaida. Kwa hiyo sio kusema kwamba mchungaji kumbe nabii hapa cha unabii hapo. Ni swala la kawaida. Sasa na ndio hapo wale manabii fake wanatumia kisaikolojia hivyo hivyo na vitu kama hivyo. Sasa kuna hiyo mama fulani ulikuwa unamdai siku nyingi. Alafu hapo katikati amepotea hela yako. Alafu ndio leo mzigo tayari upo ndani. Hujasema baraka hizi.
Tayari.
Baraka. Wewe utasema baraka, kumbe ni hela ambayo wewe ni kweli haki yako. Mama kwetu mambo yake alikuwa hajakaa sawa, ndio amepata kukuletea. Kwani swala ya kisaikolojia wewe unasema kwamba baraka zimefanyika. Kumbe hamna kitu. Lakini sometimes ni kweli shetani anachokifanya anatumia hiyo nguvu kufanya baraka zije kweli ambazo ni za nguvu za kiroho, ili kusudi kuteka imani yako kumwelekea yeye bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa waganga wa kienyeji, sawa? Jamani, waganga wa kienyeji wafundisha wapo aina hizi. Kuna waganga matapeli, wanakuwa hela za watu na kuuza watu vizuri. Lakini kuna waganga kweli wanatumia nguvu za giza za kichawi na watu wanapona. Hata wewe ulikuwa mwenyewe unajuaga. Sasa wewe ushakwenda miaka ile kwa vile kwa kule hivi si unakumbuka?
Jamani.
Ah, sawa, sio wewe basi yule na mimi. Sawa. Sawa. Jamani, waganga kuna ambao ni waganga kweli, wanafanya vitu vinaonekana, vitu vinafanyika kama mtu umempeleka mahututi anaenda anapona kweli. Sawa? Sawa?
Kweli.
Unielewe vizuri?
Amen.
Lakini kinachoponya ni nguvu za giza, shetani mwenyewe anafanya mambo. Unielewa? Lakini lengo la shetani kumponya huyo mtu ni kusudi imani ya huyo mtu imwelekee ndani ya shetani. Amwabudu, ampelekea sadaka ya mbuzi, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya pesa. Kesho na kesho kutwa imani yake imwelekee yeye. Yeye anacholenga sio pesa yako, hana shida na hela ya shetani. Ana shida na imani yako kwake basi. Na ndio maana Musa ile miujiza yote iliyofanyika alitupa fimbo ikawa nyoka. Na wale wachawi na waganga na wenyewe wakatupa fimbo na zile zikawa nyoka. Kwa hiyo kama ni maajabu, shetani ana maajabu mengi tu. Ndio hapo watu wanaenda kwenye mafuta na makorokoro mengine wanaona wamepona, yaani wasikutishe.
Kinachowaponya ndio kama kile kile ambacho wewe unaenda kwa mganga miaka ile na ukapata uponyaji. Sawa? Shetani anacholenga ni ile imani yako. Yeye kukuponya wewe sio issue, na kukuponya ndio amekuwini. Sawa? Kwa hiyo na hata mhubiri unapohubiri kuna lugha za kutumia kutokana na nature ya watu pia unahubiri. Kuna yale maneno ya kuambia waganga waongo, waganga matapeli, wanakula ng'ombe zenu, wanakula kuku zenu, alafu nyinyi mnakula dagaa. Sawa. Lakini kwa mtu machua katika elimu ya kibiblia na ya kiroho, mimi nitajua tu kwamba wewe uelewa wako uko mahali gani. Sawa? Wainjilisti mpo?
Tupo.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo swala la hicho kitu kimeingia ndani na kimeleta baraka sio issue. Na ikileta baraka, sanuka, sanuka. Kwa sababu tayari umeshaingiziwa ile hirizi linalopumua na inafanya vitu vinatokea. Maana kuna nguvu ambazo zimeingia ndani zinazofanya kazi. Na siku zote huwa shetani anakifanya, anakupatia kwanza, alafu baadaye ndio anakuja kupita kama wale waha wanaopitaga kukusanya marejesho ya mikopo yao. Si unakumbuka? Si unafahamu? Kama wanaopitaga na kale ka notebook pale, kwa mambo fulani, hela ya mkopo, hela ya vyombo, hela ya vyombo. Kwa hiyo vyombo kwanza wanakupatia, alafu malipo si kila wiki, si kwa wiki mara ngapi, mnafahamu nyinyi wenyewe wakina mama. Na shetani hivyo anakupatia kwanza utumie uenjoy, alafu sasa ndio anakuja kuanza kupita kukusanya ya kwake. Sasa leo hii umeona imeingia kwako, umepata baraka. Sasa siku anapoanza kuja kupita kukusanya marejesho, ndio utakuja kutambua ilikuwa ni baraka, ilikuwa ni kitu gani. Haleluya. Na nimejibu swali mpaka nimefikiria, nimeingia mpaka uvunguni nikatokezea dirishani. Amen. Nafikiri imeeleweka vizuri eh? Sawa. Kuna mwingine mwenye swali? Hamna?
Angalia kwenye Marko 10 na ngapi? 16.
Hebu tusomee hapo.
Sasa nielewe huyu ni nyoka gani? Alikuwa ni nyoka gani? Marko 16:18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo hapa alikuwa anasemea huyu nyoka kama huyu shetani tumemsemea, huyu ni wa kawaida, huyu naweza nikamkamata wala mimi asinizuru.
Hapo anapozungumzia nyoka, maana yake ni kitu chochote ambacho ni cha hatari kwako. Sawa? Kitu chochote ambacho ni cha hatari kwako, ambacho kwa namna ya kawaida kingekudhuru, lakini hautadhurika. Sasa kitu chochote cha hatari inaweza kuwa ni nyoka kabisa, kama vile ilivyokuwa kwa nani, kwa Paulo wakati ule wanakusanya kuni, wameponyoka kwenye janga la kuzama kule, wamekuja kando ya bahari wanakokota kuni kwa ajili ya kukoka moto. Yule nyoka ambaye tulimsoma kwenye Matendo ya Mitume hapo, jamaa akampukutia kwenye nini? Kwenye moto, lakini hakumdhuru kwa chochote kile. Kwa hiyo chochote kile cha hatari inaweza kuwa ni nyoka au namna gani yote. Lakini sasa hata ukija kitu cha kudhuru hakitakudhuru. Sasa usije ukasema kwamba lakini hebu ngoja niende nikachukue sumu ya panya zile chenga chenga nizikoroge kwenye chai ninywe nione hivi kweli maandiko yanasema kweli au hizi. Tutasema tulikupenda zaidi, lakini Bwana
Lakini si huku imesema havitanizuru.
lakini pia maandiko yanasema usimjaribu
Lakini mchungaji, si imeandikwa.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Sasa jipingaje na andiko?
Maandiko yanajijibu sasa. Anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa ndio siku moja nikawa tunakula mahali fulani. Baada tu ya kumaliza kula, tulikuwa tunakula mahali fulani chakula kimoja.
Lakini baada tu ya kumeza chakula kama ndani ya dakika 5 hivi, kwa mwenzangu tulikuwa tunakula naye, hali ilikuwa mbaya mbaya kweli. Unajua mbaya mbaya kweli eh? Hapo mwenzake nadunda tu ndipo kama nini. Sasa hivyo vitu vinafanyika na vitu halisi. Haya, nimejibu maswali yote, si ndio? Tunaweza tukamalizia kitu cha tatu, si ndio? Haya. Sasa waje tumalizie kipengele cha tatu kwa leo au njia ya tatu ambayo tunaitumia katika kufasiri maandiko. Njia ya pili, njia ya kwanza tulisema ni nini? Au kanuni ya kwanza ni nini? Kanuni ya kwanza kabisa kule.
Mkutano.
Kanuni ya pili tukasema ni nini?
Mtajo.
Tumesahau. Sasa tunaingia kanuni ya tatu ambayo ni kanuni ya mtajo mwendelezo. Mtajo mwendelezo. Kama tumefuatana vizuri kwenye yale maelezo ya kanuni ya pili, kwenye yale maelezo ya mwisho pale, tumeona ile kanuni ya pili inatumika kama mbegu kwenye kanuni inayofuata ambayo ni hii ya mtajo mwendelezo. Kanuni hii ya mtajo mwendelezo andika maelezo haya yatakayokusaidia kuielewa zaidi kanuni hii. Andika hivi: inatazama Biblia kama kitabu kimoja. Mtajo mwendelezo inatazama Biblia kama kitabu kimoja. Kanuni ya mtajo mwendelezo inatumia au inatazama Biblia kama kitabu kimoja chenye mwandishi mmoja. Hicho kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na mtu mmoja na mwandishi mwenyewe ni Mungu. Kwamba kanuni ya mtajo mwendelezo inatambua Biblia kama kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na mtu mmoja ambaye ni Mungu. Lakini pia Mungu anafunua kweli yake hatua kwa hatua. Mungu anafunua kweli yake hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Mungu anafunua kweli yake hatua kwa hatua na kwa mwendelezo. Haya, sasa kanuni hii ya mtajo mwendelezo inaenda kwa stadi hii. Inaanza na mbegu. Baada ya mbegu unakuja mmea. Baada ya mmea yanakuja matunda.
Kanuni hii ya mtaji mwendelezo inaenda kwa stari hiyo, inaanza na mbegu, inakuja na mmea, inakuja na matunda. Kwamba Mungu kwa jambo lolote, kwa kitu chochote anachokifanya, huwa anaanza na kitu kidogo, alafu kinakuwa, alafu kinakuja kuwa kikubwa kuliko. Kwa mfano, punje ya hindi inakuwa ni moja, si ndio? Kanakuwa punje kamoja. Lakini unapokuja katika hatua ya mmea, inategemea na aina ya mahindi. Lakini unakuta kwenye mti mmoja kunakuwa na mahindi hata mangapi? Hata mawili chukulia. Kunakuwa na mahindi mawili. Lakini katika muhindi mmoja kuna punje ngapi ambazo ni za kama mbegu? Mtaalamu wa kilimo, kwa makadirio kama ngapi? Muhindi mmoja unakuwa kama punje ngapi?
300 kuendelea huko, 200 kutokana na ukubwa.
300, 200, ndio na ukubwa, si ndio? Chukulia tu 200. Sawa? Punje 200 na huku punje 200. Okay. Kwa hiyo tunapokuja kupukuchua mahindi hapa tunakuja kupata punje mia ngapi? Punje 400 kutoka kwenye kipunje kimoja. Sasa na kanuni hii ya mtaji mwendelezo inaenda kwa staili hiyo kwamba Mungu huwa anaanza jambo huku chini, ndio ukirejea kwenye kanuni ya pili sasa ya pale kwenye chimbuko, kwenye mtaji wa kwanza, tunaona pale kwenye mtaji wa kwanza ni kwenye mbegu, ambapo hii mbegu inakuja kukua, haibaki kama ilivyo kwa namna ambavyo imeanza. Kwa hapo tulikuwa na punje moja, hapa tuna punje bado ziko kwenye mmea 400. Kwa hiyo tunapokuja kuweka ghalani tuna punje 400. Sasa basi tukichukulia mfano wa kanisa hili ambalo ni wakina sisi leo, na naposema kanisa usinielewe kama ni hili jengo, sawa? Au niseme watu waliookoka, sawa? Pengine kurahisishia. Tukichukulia habari ya watu waliookoka, kuna historia yake huko nyuma, lakini sikurudishe nyuma sana, nikuanzishie tu kwa Ibrahimu. Nani? Ibrahimu. Ibrahimu ndiye baba yetu sisi watu tuliookoka. Haya, ninajua unajua katika uzao wa Ibrahimu na mpaka sisi wenyewe kuja kuwepo kama kanisa, Ibrahimu akamzaa nani? Akamzaa Isaka. Isaka na nani?
Isaka.
Ishmaeli na mfano? Kuna Ishmaeli, sawa? Ishmaeli. Okay. Sasa lakini katika agano la Mungu kwenye uzao wake alimtaka nani? Isaka ndiye alikuwa katika mpango wa Mungu. Ishmaeli naye alibariki kwa namna yake. Lakini hapo kuna historia yake. Isaka akamzaa nani?
Yakobo na Esau.
Yakobo na nani? Walikuwa mapacha, si ndio? Walikuwa mapacha au hapana?
Hapana.
Wangapi wanasema walikuwa mapacha? Wangapi wanasema hapana? Wangapi hawako popote pale? Hapo ndio nafurahi mimi. Yaani huko hayuko. Huko hayuko, katikati hayuko. Yuko hewani hivi. Sawa. Sasa haya, tuachane hiyo habari ya mapacha sio mapacha, lakini walikuwa ni mapacha. Haya. Yakobo wakafanya biashara na huyu jamaa.
Sawa? Huyu jamaa akamuuzia huyu jamaa. Huyu jamaa naye akaendeleza. Akazaa kabila zile 12, si ndio? Na hatimaye katika hizi kabila 12 kulikuwa na mtoto anaitwa Yuda. Yuda ikaenda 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 mpaka akatokea Daudi. Sawa? Daudi ikaenda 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 mpaka akatokea Yusufu. Yusufu mpaka akatokea Yesu. Sawa? Ehe. Kwa Yesu ndio akaja akatuzaa sisi. Umeona sasa hiyo? Ehe. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao ameanza Mungu na mtu mmoja Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, toka huko kwenye Uru wa Kaldayo, nenda mahali ambapo nitakupeleka. Kwa nini anamwambia mtoke huko? Kwa sababu kuna mazingira ambayo kwa kile ambacho Mungu anataka mpatie na kuelekeza huyu hakiwezi kikakaa ikafanya kazi kwa mahali alipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa ndipo hapo mtu unapoamua kutoka Uru wa Kaldayo kwenda mahali ambapo Yesu anakutaka, kuna mashosti, kuna marafiki, kuna mazingira ambayo ulikuwa unayataka huku, lazima ukubali kuyaacha, na ambapo watu wengi hawako tayari. Sasa hiyo ni somo jingine. Niko nafundisha habari ya namna ya kutafsiri maandiko, sio nikaanza kuhubiri hapa. Haya, sasa unaona hapa ameanza mtu mmoja, lakini wakati Israeli wanapelekwa, tuseme wanajipeleka, kwa sababu wanajipeleka kwa njaa zao. Jamani, njaa mbaya. Wanajipeleka utumwani wao wenyewe, zikiwa nafsi ngapi? 10, 20, 30, 40.
Saba.
Hizo hizo. Haya. Sasa lakini wametoka kule wakiwa watu mamilioni, lakini chimbuko lake wametoka kwa mtu mmoja, na hatimaye mpaka sisi leo tunakuja kuzaliwa ni watu mamilioni na mamilioni ya Wakristo, lakini mbegu ni mtu mmoja ambaye ni Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo ukitaka kumtafasiri Mkristo ni nani, ni lazima urudi kwenye mbegu ya huyu Mkristo ambaye ni Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima urudi huku kwa Ibrahimu, na ndio maana hata taifa la Israeli Musa hawezi akamsahau, kwa sababu kuna namna ambavyo na yeye ametumika kama mbegu mpaka kuja kuwa Israeli leo hiyo na leo. Sasa watu tuangalie maandiko hapa. Tuangalie maandiko Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Hapa tunazungumzia kitu kingine sasa, sio Ibrahimu tena. Mwanzo 1:1 inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Hapo kuna mbingu na kuna nchi. Mbingu na nchi. Hapa. Kile kitabu gani? Kitabu cha mwisho kinaitwaje? Haya. Twende 21:1. Ufunuo.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Sasa hapa tunaambiwa kuna mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo ili kusudi tujue hii habari ya mbingu mpya na nchi mpya, kumbe kuna chimbuko la hii mbingu na nchi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ndio inatuleta kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1. Ndio tutaielewa hii Ufunuo 21:1. Hauwezi ukawa na kitu kipya kama hakuna cha zamani. Si ndio? Huwezi ukawa na nguo ya sikukuu kama huna nguo ambayo sio ya sikukuu. Tofauti na hapo, nguo zote zitakuwa sio za sikukuu na zote sio za sikukuu. Ndio?
Zile za kanisani. Haya. Kwa hiyo ili kusudi tuelewe na kufahamu habari ya mbingu mpya na nchi mpya, lazima turejee huku kwenye Mwanzo. Na ukitembea hapo ukatembea hapo ambapo utakuja kupata hicho kitu cha mbingu mpya na nchi mpya. Haya, sasa tuangalie tena kwa huyu ndugu ambaye tumemzungumzia kidogo hapa, ndugu yetu Ibrahimu. Tukiangalia kwenye ile Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29. Andiko anasemaje hapo?
Galatia 3:29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
Kwa hiyo wewe ambaye ni Mkristo na unataka baraka za Mungu, habari za Ibrahimu lazima zinakuhusu. Sawa? Kwa hiyo kama unataka kujua habari za Ibrahimu zikoje na agano la Mungu na Ibrahimu ikoje, lazima urudi huko ujue huyu mbegu Ibrahimu ni nani, kwaje na ikawaje. Haya, tusome Mwanzo 12:3. Mwanzo 12:3.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Katika wewe Ibrahimu jamaa wote wa dunia watabarikiwa, akiwemo na Elisha. Kwa Elisha, kama unataka kubarikiwa, lazima ujue Ibrahimu vizuri, sawa? Ujue vigezo na masharti na namna alivyotembea na Mungu, sio tu kutaka nataka gari, pokea gari, pokea. Kuna kitu kama unasema nini? Halo nini? Halo mbinguni. Halo mbinguni.
Halo.
Nataka gari. Nataka nyumba.
Kanyumba.
Sasa ndio kupiga simu mbinguni, alafu lazima ujue huko mbinguni kabla ya kupiga simu kwanza uwe na vigezo na masharti vya kupokea hiyo gari na hiyo nyumba. Na angalia Ibrahimu, pengine kwa swala la uchumi tukipata nafasi leo tutajifunza vizuri kwa mfano Ibrahimu aliishije na Mungu na mpaka kumbarikia, alitimiza vigezo na masharti huyo jamaa. Je, wewe uko tayari kutimiza vigezo na masharti au unataka tu vya Ibrahimu ila vigezo na masharti hautaki? Kwa mganga unavipata vigezo na masharti vizuri, ukiambiwa kulala makaburini safi, kuoga njia panda burudani, utoe kafara ndio tabu, ila kwa Mungu taki. Haya, turudi kwenye somo letu. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu kwa mtu ambaye ameokoka ni anasimama kama mbegu kwa ajili ya kupata kile ambacho kimekubalika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo tutakomea hapo kwenye kanuni ya tatu. Kwa hiyo tumejifunza kanuni ya kwanza, kanuni ya pili na kanuni ya tatu. Kipindi kijacho usikose, tunaendelea na kanuni ya nne na kisha tunaendelea na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwenye swali kabla hatujamaliza kabisa? Hapana. Basi tupike macho tuombe.